Zuchu amefumba macho, ameziba masikio, anachoangalia yeye ni penzi lake kuwa kwenye nafasi nzuri. Yes, kama wewe umekaa unasema Tanasha bana, inaonekana familia nzima ya Diamond inampenda. Oh, Tanasha sasa hivi upepo ni wa kwake. No, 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 she don't care. Kwa maana ya Zuchu, she don't care. Wakati wewe unaendelea kuona mambo yanaweza kawa magumu kwa Diamond na Zuchu, Zuchu anaona mambo mepesi. Yes bana, hii inanipa tafsiri kubwa sana kwamba after all your happiness comes first. Furaha yako inakuja kabla ya vitu vyote, yani inatangulia yenyewe pale mbele. Actually tuko kwenye msimu wa Wasafi Festival. As we all know, Wasafi Festival inaendelea, ilianza pale Mtwara, ikafata Ruangwa, ikafata Songea and then Sumbawanga and home sweet home Mbeya City, Green City. Mbeya pale ikafuata Mbeya and then this weekend ambayo ni leo inafanyika pale Iringa. Sasa Iringa kama unavyojua kuna kuaga na, sio Iringa tu peke yake, kwenye shows zote kuna kuaga na private part ambayo inafanyikaga Ijumaa usiku hivi, let's say that Ijumaa usiku. So inapofanyika kuna kuaga na performance zile sio za kukamia, performance fulani tu za kawaida ambazo zinafanywa na wasanii ambao watafanya show hiyo ya kesho yake. So jana kulikuwa na performance kadha wa kadha pale Iringa na Zuchu na Diamond walikuwa pamoja. Unajua kilichotokea wewe, unataka chapati za ngano wewe. Dula unataka kula kitu laini, kitu flati. Hatari. Unaambiwa Zuchu na Diamond waliperform pale na kwenye performance yao walikuwa pamoja. As we all know, hawa ni wapenzi. Hayo yote yaliyotokea, yani yalitokea, lakini haibadilishi maana ya kwamba wao ni wapenzi. Na wanafanya vitu vya namna fulani kwa pamoja, unaelewa eh? So Diamond Platnumz, as we all know, hapo wiki ya katikati hakukuwa na show actually. Wiki ya katikati, I mean katikati ya wiki tu, wiki ya katikati, katikati ya wiki ilikuwa birthday yake na kijana wake Nasib Junior. Nasib Junior tuliona birthday yake waliifanya Zanzibar na watu kibao walikuwepo pale, watoto wa mastaa wamesafirishwa mpaka Zanzibar kwenda kuenjoy na Nasib Junior. Wakina Lola walikuwepo, wakina Kuki walikuwepo, wakina Taraj alikuwepo, Esma alikuwepo, Mama Dangote walikuwepo, watu kibao, alikuwepo Tanasha mama mzazi wa mtoto, Diamond alikuwepo pale. So ilikuwa ni kisherehe fulani kizuri, unajua eh? Ile ilikuwa ni ya mtoto. So Diamond yeye kwake ameamua aifanyie stage, kwa maana ya alienda na keki yake huko kwenye private part ambayo ilifanyika Iringa. Sasa kwenye hii, kama unavyojua birthday bana, hata usiwe na vinywaji, usiwe na chakula, una keki tu, yani wewe umeweza, alafu umeweza kweli kweli, sijui unaelewa. So ilikuwepo keki pale, yani wewe huwezi ukaenda kwenye birthday unawaambia watu unawaofa chakula. No, we need a piece of cake. Yani mtu hata kila kipande kidogo yeye anajionea raha tu. Ndio utaratibu ambako tumerithi kutoka kwa wenzetu nafikiri wazungu. So yeah, keki ilikuwepo pale stage, Diamond Platnumz alikata keki na wana Iringa wakawa wanasema mdomoni, wanataka walishane mdomoni Zuchu na Diamond Platnumz. Na Diamond akaona yani ni mie, hawa ndo watu wa kutoa hela kesho. Leo nikiwakwaza kesho watakuja hawa. Akaona isiwe tabu, kachukua kijiti chake, kachovya pale, I mean kachota keki twa, kachukua kipande cha keki, a vanilla one, vanilla cake, akaweka mdomoni and then akamlisha Zuchu, na Zuchu alipokea kwa mahaba, hakuonyesha kama ana tashtiti ya moyo kwamba eti sijui anachukizwa na kitu fulani. Hapana, alikuwa humble girlfriend, akaipokea akafurahi. Wajomba zako huku nyuma, mamdogo, mamdogo, wanamuita Zuchu mamdogo wao. Na kama ingetokea kuna mtu ana wivu, host wa lile eneo alisema mwenye wivu ajinyonge. Sijui alisahau kama yupo Iringa, wangejinyonga, sijui angejibu nini yule. By the way, sijui kama Zuchu yuko sawa sawa kwenye feeling zake. Unajua kilichotokea mtandaoni, tafurani ilikuwa kubwa sana. Pengine anaweza kawa ana mengi anayapitia, anashindwa kuya present kwa sababu ya amechanganya kazi na mapenzi. Lakini pia anaweza kawa sawa, na kama yuko sawa, my girl, you are strong, keep doing that, you are strong. Lakini I have to say something. Unajua Wakurungwa walisema kwamba usichanganye mapenzi na kazi. Walikuwa na maana sana. Come and see. Let's talk about Zuchu. Zuchu bana, one thing about her ni kweli mapenzi hayachagui, lakini kile kitendo cha kuwa na mahusiano na bosi inaweza ikawa advantage au disadvantage zikawa zimezidi kuliko advantage. Come and see. Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platnumz, sawa? Ni bosi wake pia, kwa maana ya yuko chini ya WCB Wasafi. Imetokea vilivyotokea, sijui kama vimemkwaza au havijamkwaza. Tuchukulie kama vimemkwaza mfano. You guys, najua vichwa vyenu, huu ni mfano. Tuchukulie kwamba hivyo vitu vimemkwaza. Sijui Diamond kuhang na Tanasha, sijui ni ndo hana mandate ya kukwazika kwa sababu ni wazazi wenza. Tuchukulie tu vimemkwaza. Labda ana stress, hajisikii kufanya kazi. Nina stress. Huku mkataba wake unamwambia sasa hivi tuko Wasafi Festival, unajua huwezi ukasema unamtoa Zuchu kwenye list eti kwa sababu ana stress za mapenzi. Ulivyokuwa unaanzisha mahusiano na huyu, ulijua ni bosi wako, lakini pia ulijua ana mabebi mama watatu. Ulikuwa unategemea nini? So ni nafasi fulani ngumu aliyojiwekea, lakini nafikiri anaweza namna ya kuhandle haya mambo. Ndio maana unaona hata leo anaweza kusimama stage akatabasamu, akamfurahia mpenzi wake, akawa humble girlfriend, na maisha yakaendelea. Na ndo tunatakiwa tuwe hivyo ili mambo yaende sometimes. Lakini trust me, mapenzi yana kauwivu fulani automatically ambako hakana maana, na unajua huwezi kumwonea uwivu mtu ambaye hujamzidi. So inatakiwa akaze sana. Lakini one thing about Zuchu ni kwamba anatakiwa awe na moyo mgumu sana, yani moyo strong, kwa sababu Diamond ana mabebi mama watatu. Hawa wana tiketi ya kuingia kwenye nyumba ya Diamond muda wowote in the name of tunawaleta watoto, au ninamleta mtoto au ninawaleta watoto. Kwa Zari ninawaleta watoto kwa maana ya Prince Nillan na Princess Tiffah. Kwa Hamisa ninamleta mtoto yule mwingine Dylan. Alafu kwa nani? Kwa Tanasha namleta mtoto ambaye ni Naseeb Junior. Utasemaje? Kwa mfano leo akiachana na Diamond, si labda aende nyumbani kwa Diamond kama bosi, lakini sio eti baby daddy, how? Labda amzalie tu na yeye mtoto, na akimzalia stress za mtandaoni, lakini sema asiwazingatie watu wa mtandaoni. Mtandaoni wanazungumzaga tu, hawana hata wanalowaza kulipoteza. Wanazungumzaga tu. Do you think Zuchu she worth it kwamba huyu ana spend quality time na mtoto wake, au anaumia ndo vile alichanganya mapenzi na kazi, kwa hiyo anakaa kwa kutulia? What do you think? Nataka hizo thoughts zako hapo chini kwenye comments box. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.
Donda mkalia hili la Azizi.
Zuchu Shem Darling, maji kupwa maji guya.
Kipenzi changu, naomba nimwite.
Shem Darling, kiboko yao. Mtu wa kwanza kufa kwenye maji ni Mwalimu Freshat kuogelea. Go Zuchu, it's the first time. Go Zuchu, go Zuchu. Yes! Yeah! Mwenye wivu ajinyonge.